Kila sijui ameokota, amepiga ramli ama aliua watu au alitapeli watu huko, alafu anaanza kuhongahonga kwenye mahakama. Hilo halikubaliki. Na niwaombe wanaoendesha kesi za Mbogwe, nitume salamu kwa mahakimu wote. Huu wakati utakuwa ni mgumu kuliko uliopita. Najua michezo yote inayoendelea kule mahakamani, na mimi ni muhimili, na kuna siku nitaomba mwongozo wa spika, nitawataja wote mahakimu wanaokula rushwa na watashughulikiwa kwa mujibu wa sheria. Tena nitoe siri nilionayo moyoni, maana yake mimi huoga sina siri nikikasirika. Juzi nimeshamwambia profesa tutunge sheria ya kuwamoniti hawa waendesha mashtaka, kwa sababu kisheria sasa hivi hawashtakiwi, wanahukumu tu kama vile kibiashara vile, wanahukumu hukumu tu. Unahukumuje? Hii mbuga ni ya baba yangu toka mwaka 83. Anakuja mtu na document ya mwaka 78. Sisi ni kwetu, tumezaliwa hapo, babu alifia hapa. Wewe uko Shinyanga unatoa hukumu ya Mbogwe, kisa Mbogwe hatuna baraza la ardhi. Na hilo nimeshalimaliza la baraza la ardhi, bado mwenyekiti na Mheshimiwa Lukuvi ameshaniahidi mpaka tukamalize bunge hili nitakuwa na mwenyekiti wangu wa baraza la ardhi. Nitayaomba mafaili yote yaliyoko Kahama na sehemu nyingine, kesi zije zisikilizwe hapa, huku na mimi nikiwa nasikiliza.
Hapo sawa mheshimiwa.
Tofauti na hapo, hakuna sababu mimi iliyowafanya kunichagua kuwa mbunge kama sitashughulikia matatizo hayo. Kwa hiyo haya ninayoyasema, yani ndivyo yataenda. Hata Mheshimiwa Rais akija Mbogwe hapa atapita humu nilimo pita. Hata zamani Nyakafuru nilikuja na waziri wa madini, nilikuja mwanzoni peke yangu hivi nikiwa nimevaa hivi, nilisema mgodi wa Nyakafuru unapaswa kurudi mikononi mwa kijiji. Mkuu wa mkoa alipita humo humo. Tume iliyoundwa na Mheshimiwa Rais, mafaili yapo yanaeleza kisheria kabisa. Nitashangaa sana kama kutatokea mahakama ya kusema tume iliyoundwa na rais ile na ikatoa hukumu ikaonekana tena kesho haifai na watu wamechukua pesa na hizo pesa zirudishwe. Yaani giki isewili gembeli ya mapokopoko haki ya Mungu.
Weka pale pale.
Hatuwezi kuchekeleana kwenye hela.
Weka.
Yaani wewe uje na document ya kuiba halafu utoke na hela za wanambogwe, halafu mbunge mwenyewe ni Maganga. Ye.